Miongoni mwa story ambayo inawezekana ikawa sio ya kushangaza kwa mashabiki na watu mbalimbali pia ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kuhusiana na ile story ambayo inahusisha yeye kuwa kwenye mahusiano na msanii wake kwenye record label yake ambayo ni WCB, akifahamika kama Zuchu. Zilikuwa story na baadaye wakawa wanaaminisha mashabiki kutokana na kile ambacho wao wenyewe walikianzisha kwamba wawili hao wapo kwenye ndoa, licha ya kwamba hakuna uthibitisho maalum ikiwemo swala la ndoa, ukiachana na zile drama ambazo zimekuwa zikiendelea tu mitandaoni na mazungumzo ambayo wao wamekuwa wakiyazungumza kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mke wake, lakini bado pia hakuna uthibitisho rasmi ambao unarasimisha kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mke wake. Sasa kumekuwa na stories hapa na pale na inasababisha asilimia 50 mpaka 60 ya mashabiki wanaamini, lakini pia kuna wengine ambao hawaamini, wanahisi kama ni drama tu ambazo zimekuwa zikiendelea kutokea kwa wawili hao. Na hii inakuja kutokana na vile ambavyo kama ambavyo imezoeleka tu kwa upande wa wasanii kutengeneza drama mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya wakiamini kwamba pengine zitawasaidia pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utakumbuka pia hivi karibuni Zuchu wakati akitoa wimbo wake wa Amanda, ilianza attention ambayo alikuwa akimtuhumu Diamond Platnumz kuzungumza na mwanamke ambaye alidai kwamba jina lake linaanzia na A, na baadaye ikaja kudhihirika kwamba ndio hiyo Amanda. Sasa watu wengi wakajua, je, pengine ni kweli wapo kwenye ndoa wawili hao. Lakini pia kumekuwa na drama za hapa na pale kutokana na ukaribu wao na vile ambavyo wamekuwa wakibehave katika sehemu ambazo wanakuwa wao wawili na maeneo ambayo ni maeneo ya public. Sasa hii ni moja kati ya video pia ambayo imetrend sana ikionyesha, tunafahamu kwamba sasa hivi kampeni za uchaguzi kwa mwaka 2025 zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Chama cha CCM kilikuwepo Mbeya siku ya jana, kwa maana kwamba mgombea kwenye upande wa ngazi ya urais. Na tunafahamu kwamba chama kinatembea na wasanii mbalimbali. Miongoni mwa wasanii pia ambao wanatembea na au wagombea ni pamoja na Diamond Platnumz pia na wasanii wengine, na Zuchu ni miongoni mwa wasanii pia ambao alikuwepo Mbeya katika tukio la ambalo limegusa hisia za watu wengi zaidi kutokana na ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakati wakiwa kwenye kampeni hizo, kutokana na vile ambavyo walikuwa wakionekana katika video pia ambazo unaziona hapo, kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi na kudai kwamba ndoa yao huenda ikawa ni ya kweli. Sasa kutokana na hiyo video ambayo umeiona hapo, una mtazamo gani na maoni gani kuhusiana na hicho ambacho unakiona? Basi sio mbaya ukatuambia hapo kupitia kwenye comment, lakini pia nakumbusha tu usisahau kusubscribe ili pia uweze kuwa kwanza kupata notification ya kila story mpya ambayo inakuwa nawekwa kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Mimi naitwa Bernard. Peace.